Ndani ya 18.
Bwana yes, hujambo na karibu mwana michezo popote pale ulipo. Tunakutana tena kwenye episode ya pili ya Ndani ya 18 kwa ajili ya kuweza kuzungumza yale mengi zaidi ya kimichezo. Hapa tupata nafasi ya kukutana na wachezaji wa zamani, wasanii, mashabiki, lakini pia hata fursa ya kukutana na wale wadau wa ndani kabisa wa michezo, hususan kwa upande wa mchezo wa mpira wa miguu. Hili ndio eneo ambalo tunakuwa tunakutana kupitia YouTube channel yetu ya Ndani ya 18, unakuwa unatutazama, lakini pia ni kujuze tu ya kwamba kupitia mtandao wetu ya kijamii kwa upande wa mtandao wa Instagram unatupata kupitia Ndani ya 18 TZ. Huko unaweza ukaona vitu vingi zaidi ambavyo tunakuwa tunavifanya, na ni kwa wiki nyingine tena, episode yetu ya pili. Tulianza episode ya kwanza tukiwa tupo na msanii wa Bongo Flava Foby, lakini hii leo tupo na moja kati ya mashabiki wenye ushawishi mkubwa pande zote mbili, akiwa na ushawishi kwa upande wa mashabiki wa Simba, lakini pia kwa upande wa mashabiki wa Yanga, ingawa anaonekana anaishi sana na mashabiki wa Young Africans. Ni rahisi kwa kiasi gani kuishi naye wakiwa wanajua yeye ni Simba? Leo atakuja kutupa siri hapa, lakini kumbuka hii ni wiki ya Kariakoo Derby. Mchome amejipangaje? Anaamini na chama lake la Simba au ana imani na Young Africans wanaweza kaibuka na furaha kama ambavyo imekuwa kwenye michezo mitatu iliyopita? Basi tutakwenda kuchambua pamoja na maisha yake kwa ujumla. Kila mtu ana historia kwa nini alishabikia Simba au alishabikia Yanga. Mchome pia leo hii atatuambia. Bwana Mchome, mambo vipi?
Ibra umeanza mbali.
Vitu vingi tutazungumza.
Vitu vingi bana, mimi niko freshi, namshukuru Mungu na nashukuru pia kwa nafasi nilioipata.
Yes.
Studio kubwa kama hii, wanakuja watu wakubwa wakubwa.
Kuwa ndani ya 18. Kabisa, kabisa. Watu wenye ushawishi.
Watu wenye ushawishi, kama huna ushawishi hapo ukanyagi.
Watu watakupokea vipi?
Ya, ni kweli, of course.
Mambo yanakwenda lakini.
Ba tunamshukuru Mungu tuko vizuri ya.
Wiki ya dabi, lakini ni wiki ya dabi ambayo Mchome ilikuwa ina mechi ya Taifa Stars pia.
Wiki yenye.
Pressure yake kama ilikuwa inaingia na kutoka, inaingia na kutoka.
Yeah.
Vipi wiki hii ya dabi, maisha yako yakoje?
Wiki ya dabi bana imekuwa ni wiki ambayo naulizwa sana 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 sana. Yaani ni wiki ambayo hata nikitembea njiani, sio shabiki wa Simba, sio shabiki wa Yanga, sio shabiki wa Azam, anatamani kusikia utabiri wangu kwa sababu mara nyingi nachotabiri waga kinatokea.
Yeah.
Wanaambiaga wewe mganga, mchawi, mshirikina, lakini in reality mchezo wa mpira ni kama tishu nyeupe nyeupe, yani mchezo wa wazi haujajificha, labda tu uweke ushabiki au interest zako binafsi, unaweza ukapindisha ukweli, lakini mchezo wa mpira mchezo wa wazi.
Mchezo wa wazi.
Na nashukuru lile swali nakutana nalo mtaani, vipi maandalizi ya dabi, na hapa nimekutana nalo tena.
Mchezo wa wazi. Naam.
Unapozungumzia dabi Simba na Yanga, katika historia ni dabi ambayo haina mwenyewe. Tumekuwa tunasikia dabi haina mwenyewe, lakini kwa mimi, kwa uzoefu wangu wa hizi dabi, nimeangalia rekodi. Unajua mimi nasoma sana Ibrahim.
Okay.
Ni tofauti na mashabiki wengine, mimi nasoma sana, naingia in deep. Nimeangalia rekodi ya dabi kwenye ligi, mechi 10 za mwisho, Young Africans ameshinda mechi 5, tumesare mechi 4 na Simba tumeshinda mechi 1.
Za mwisho. Mechi moja.
Umeona?
Mechi 10 za mwisho.
Mechi 10 za mwisho za dabi tangu 2020 hadi 24 zimepigwa mechi 10, Yanga kashinda 5, Simba kashinda 1.
Kwa hiyo kwa mazingira hayo unawaambia nini watu kuelekea weekend hii ya Kariakoo Derby, kwamba waziamini hizo record au kuna utofauti kidogo?
Tumesare mechi 4. Mimi sio muumini sana wa rekodi kwa sababu unajua mpira unabadilika.
Yeah.
Inawezekana msimu ukawa vizuri, wachezaji waliokufanya uwe vizuri ukawauza. Kwa hiyo utabaki na rekodi ya kuwa vizuri ya msimu mwaka jana, lakini usajili utakaofanya mwaka huu ukakuangusha. Dabi bwana, dabi ya msimu huu ina mwenyewe.
Mwenyewe ni nani?
Mwenyewe ni huyu mwenye system ya ushindi. Unajua ukiangalia hizi mechi 3 mfululizo, Young Africans amekuwa anafanya vizuri sana. Na ukizingatia sisi ubaya ubwela tunaandaa timu. Ni Coast tu alitufanya tukakiri.
Ile sare na Costa.
Ile sare tu na Coast tufanya tukakiri kwamba ni kweli, ni wazi tunaandaa timu, tunahitaji muda, mashabiki tu wavumilivu. So kupambana na Young Africans huyu bwana inahitaji nguvu ya ziada.
Nguvu ya ziada. Unaona bado Simba hiyo nguvu ya ziada bado hana?
Nguvu ya ziada ya kupambana naye tunayo, lakini unaweza kupambana na mtu usishinde.
au ukapambana na mtu ukashinda. Hii dabi bwana, mi nadhani mi nawaachia sana makocha. Itakuwa ni dabi ambayo makocha ndo watakaoamua. Yaani dabi inaamuliwa na makocha, mbinu kwenye mazoezi.
Na makocha.
Umejiandaa vipi labda we kocha wa Yanga kumkaba Ahoua, Ateba, Kibudi, Kibudenga, unanielewa? Maana mwamba wale ni watu.
Yes, kabisa.
Deborah Fernandez lile dimba la kati pale umemwekea nani?
Fernandez.
Kwa ni mbinu.
Tupambana vipi na kina Azizi?
Atapambana vipi na kina Azizi? Kwa mbinu, kocha wa Simba umejiandaaje? Kumzuia Maxi Mpia Nzengeli ambaye ana advantage kila game kukutupasua.
Nzengeli. Asiflo.
Azizi, Pacome Chama na hasira.
Pacome Chama.
Ukirudi mbele pale kuna Dube, kuna Mzize, kuna Baleke.
Kina Balekia.
Kwa hiyo mimi nadhani hii mechi itakuwa ni mechi ambayo makocha ndio wenye kazi kubwa kuliko wachezaji.
Macho kuliko wachezaji.
Yeah.
Bana, huo ni mtazamo wa Mchome kuhusiana na dabi, mechi ngumu, mechi tough, lakini yeye anaiacha kwenye mikono ya makocha namna ambavyo wanaweza wakaenda kuiamua kwenye eneo zima la kimbinu na ufundi wa wachezaji, basi tutakuja kuongeza kitu. Mchome, umekuwa una picha mbili. Kuna picha ambayo wewe unatuambia wewe ni shabiki wa Simba, lakini kuna picha ambayo watu wanaiona umevaa jezi ya Simba, lakini mtu ambaye unazungumza mema ya Yanga.
Yeah.
Mpaka kuna wakati unafika wanasema huyu Mchome hatumuelewi. Mchome unatumika kuichafua Simba. Yaani unajifanya wewe Simba lakini kumbe sio Simba. Mchome unatumika.
Hapana. Unajua Ibra, katika nchi yetu hizi timu ni za utotoni.
Yeah.
Yaani kama ni shabiki wa Yanga, ukifuatilia rekodi yake utakutana mama ni Yanga. Labda katika wazazi ambao wanamuinfluence yeye, wanaompenda zaidi, mara nyingi watoto ndio wanafuata hizo timu. Yaani kama wewe mtoto mwenye mapenzi makubwa na wewe ni baba, ni nani baba, afu baba ni shabiki wa Simba, una advantage kubwa wewe kuwa Simba.
Kwa Simba.
Namaanisha kwamba ushabiki wa Tanzania ni wa kurithi.
Tunashikana mikono.
Baba Simba, mtoto Simba.
Simba.
Baba Yanga, mtoto Yanga. Sasa mimi katika historia yangu ya ushabiki, mi baba yangu ni Yanga, mama yangu ni Simba. Na hata katika orodha ya majina ya watoto wangu nilimpa chance mzee ampe jina moja mtoto wangu, akamuita Faisal. Kipindi kile Feitoto yuko Yanga amewaka wa moto.
Kamwita Feitoto. Moto.
Nilipataga mtoto wa kiume, nikamwambia Faza toa jina, nikajua atatoa jina lake, akatoa jina la Faisal
Faisal. Na ilikuwa kwa sababu ya Feitoto.
kwa ajili ya Feitoto. Kipindi yuko Yanga alikuwa amewaka.
Okay. Ipo waka.
Mi lile jina liliniumiza sana kwa sababu mimi shabiki wa Simba. Lakini nikasema ndo nishatoa advantage kwa mzee, mzee akatoa hivyo. Lakini mi mama yangu ni Simba na dada yangu ni Simba, dada yangu tena ni Simba, lakini mzee ni Yanga.
Yanga.
Sasa mi katika ukuaji wangu nilikuwa naona mazuri ya Simba.
Okay.
Yaani nakuwa napata akili Simba ya moto, Simba ina shine, Simba ina Laribwalia, ina Chris Mushimba Mugalu ile haya Simba anainuka Mugalu anaenda benchi anaingia Kagere wa moto.
Ya misimu minne ile, misimu minne ya Moi. Kagere, Okwi kipindi kile yupo John Bocco.
Okwi hizo kwa huko kuna watu unaona Simba unasema Yanga ndo matatizo. Kwa hiyo automatic mimi nilikuwaga Simba since day one, na nashukuru Mungu naendelea kuwa Simba mpaka hapa tulipoanza kuflop.
Sasa kwenye hilo swali langu la msingi kwenye unatumika au hautumiki, inakuwaje shabiki wa Simba, kampani yako kubwa uwanjani, na nimeona umepost unauliza nikae jukwaa gani Jumamosi, picha ulioweka nyuma kimekuzunguka kijiji cha Yanga, unaenda kwenye mechi za Yanga mpaka za mikoani unasafiri nao, si ndio?
Ya, ni kweli ya.
Watu inawezekanaje mtu wa Simba akawa na kampani kubwa hivi ya watu wa Yanga na kuna muda unaonekana kama unanufaika hivi na uwepo wa hawa watu? Imekuwaje upo na kampani kubwa ya watu wa Yanga na wewe ni Simba, at the same time hauzungumzi mazuri kuhusiana na Simba?
Unajua kuna watu labda wananitafsiri tofauti. Sisi narudia kwa mi upande wangu na wale baadhi ya mashabiki wa Yanga naokuwa nao. Sisi ni mashabiki vijana. Sisi ni mashabiki wasomi. Umeelewa? Tofauti yangu ya mimi na Kisugu unaweza kukutana labda ni elimu na umri.
Na umri
Wale ni mashabiki wa zamani. Tofauti yangu ya mimi na mzee Masatu unaweza kukutana mimi siangalii kabisa, unagundua kabisa ni wazee wenye misimamo, ni mashabiki wa zamani.
kwenye misimamo.
Lakini unaangalia dunia ya sasa inataka nini? Inataka watu wajifunze.
Tunataka watu tusome, tujue mpira. Mpira umebadilika. Zamani shabiki wa Yanga na Simba wakae jukwaa moja.
Yeah.
Ukiangalia sasa hivi serikali yetu kupitia Rais Dr.
Dr. Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan amedumisha upendo, umoja na mshikamano. Ule ni upendo, unajua eh? Hiyo moja. Mbili, pia Rais wa TFF Mheshimiwa Wallace Karia kafanya kazi kubwa kuwaelimisha Watanzania kwamba mpira ni mchezo wa amani, mpira ni mchezo wa upendo. Alafu pili, kuna vitu vikuu vitatu vinanivutia kwenda kwenye mechi za Yanga.
Aha.
Vitu vikuu?
Vitatu vinavyokufanya ndo mpaka mikoani.
Hivyo vitu vikuu vitatu bana, hata wewe Ibra vitakupeleka siku moja kuifuata Yanga.
Kwenda mikoani.
Cha kwanza ni love. Love, yani ni aina ya mashabiki ambao wana love sana, wako humble, ni wakarimu. Yani no matter, ni watu wenye upendo, unaishi nao fresh, hawana ule ubaguzi.
Wenye upendo.
Ukiwa nao karibu pale, akinunua bia kama ni mnywaji na yeye anakununulia ya kwako.
Okay, nakuelewa.
Unanielewa? Akiagiza labda kama ni wata shawarma za uwanjani zile, anaagiza mbili, ya Mchome na ya kwako.
Za uwanjani. Bwana Mchome.
Kwa ni aina ya shabiki ambao wana love. Alafu sababu ya pili inayonivutia kwenda kutazama zile mechi, kuna pisi. Oya, kuna warembo wamenyoka.
Kwa hiyo Yanga warembo pia wanakuvutia.
Oya, warembo wamenyoka vibaya mno. Yaani ni aina ya pisi ambazo zinaanzia saluni afu zinakuja uwanjani.
Kwa hivyo na vitu vinavyokuvutia Yanga.
Yaani sijamaliza, mbona haraka? Wewe umeniuliza kwa nini navutiwa, eh? Yaani mimi kama kijana kuna vitu ambavyo nikiangalia nikiwa nao mimi najisikia faraja.
Na mechi za Yanga.
Kuna pisi zimenyoka hivi kama rula bro.
Okay.
Afu ni pisi ambazo zinakuja peke yao. Yaani sio pisi inakuja, yaani maua ya kutosha Yanga hiyo.
Kwa hiyo maua yanakuvutia. Yanga hiyo.
Alafu kitu cha tatu ni aina ya mchezo wanaocheza. Yaani burudani zile, burudani inayopatikana pale.
Inayopatikana Yanga.
Yaani ni aina ya timu ambayo inacheza mpira mkubwa na mpira mzuri.
Nzuri.
Na ni dream ambayo mimi natamani timu yangu nione ikiperform vile. Kwa hiyo nakuwa naenda pale naburudika. Mimi nikiangalia mechi ya Yanga hainiumizi kwa chochote. Aina ya matokeo anayopata yoyote mimi yananifurahisha. Yanga afungwe freshi, asale freshi, ashinde freshi.
Fresh.
Yaani hamna matokeo ambayo yananiumiza. Kwa hicho ndio kitu baadhi ya sababu zinazonivutia mimi kuangalia mechi za Yanga na kuwa karibu na watu wa Yanga.
Na kuwa karibu zaidi na watu wa Young Africans.
Wa Yanga.
Bwana, hizo ni sababu za Mchome kwa nini yeye anaishi sana na watu wa Yanga. Ametaja sababu tofauti tofauti hapo, upendo, lakini pia jinsia upande wa pili, wanawake warembo wanaopatikana, aina ya football ambayo pia inachezwa. Hiyo ni moja ya sababu ambayo inamfanya yeye aweze kuvutiwa zaidi na upande wa Young Africans. Mchome, mnasafiri sana na naamini hata kwa watu wa kawaida ambao huwa wanaangalia TV, anaweza kaona mechi ya Mbeya mpo, hajakaa sawa, mechi ya Singida mpo, mechi ya kule kama wewe, kuna muda mechi za Simba unaonekana, kuna muda mechi za Yanga unaonekana. Kuna maswali ambayo huwa tunajiuliza, hawa mashabiki wanafanya kazi gani?
Ndio.
Maana tunajua, mimi nishasafiri, kuna hela ya usafiri kwenda na kurudi, of course kuna zile costa za mashabiki, kuna swala la kuishi kule, kula, kulala na vitu kama hivi. Mpo wengi, sijui kina Dr. Maudi nishawahi kumuuliza hili swali, kina Dr. Mohamed, ukiangalia kuna watu kama kina Kevo Lastborn, wakina Movich wale, wakina Kisugwa, mmekuwa kwenye hayo makundi. Wadau huwa wanajiuliza, hawa mashabiki wanasafiri sana na timu kwenda kuzisupport. Mishemishe zikoje? Mnatafuta saa ngapi?
Labda mimi nizungumzie mimi kwa maisha yangu ambayo nayajua. Mimi ni mjasiriamali, ni mfanyabiashara pia mdogo mdogo, nafanya biashara za money transaction, mambo ya uwakala, na vijana pia wananisaidia.
Okay. Mambo ya wakala, okay.
Kwa hiyo mimi nadhani niko kule lakini biashara zinaenda.
Biashara zina
Hiyo moja. Mbili, mimi ninafanya biashara ya kusafirisha bidhaa. Mfano sifanyi na Watanzania, nafanya na watu wa England, UK, USA, Switzerland, yani na mashabiki ambao wako huko wanataka mizigo Bongo, mi kazi yangu na wananitumia pesa na wanunulia na wasafirishia.
bidhaa, okay. Mambo ya diaspora.
Kwa hiyo ukiwasafirishia ikifika unashangaa nakupa $50 bana Mchome, asante, maisha yanaenda.
Yeah.
Alafu tatu, mimi nina ma sponsors.
Yaani wale wadau.
Nina wadau, nina watu.
Kwamba wanahakikisha Mchome anaishi.
Na watu ambao mi watu wangu sio wa Tanzania, ni wa Marekani. Sana sana wanaonisupport mimi kusafiri sana ni watu wa Marekani. Kuna
Ni au wana vinasaba na Simba una Yanga?
mixer, kuna wa Simba na kuna wa Yanga, lakini wengi ni wa Yanga.
Una Yanga.
Ya, kuna
Hapo ndipo unapowachanganya watu.
ya mashabiki zangu wengi, hata akaunti yangu walionifollow wengi wengi ni wa Yanga, lakini engagement kubwa wanakuja kunichunguza ni wa Simba.
Watu wa Simba hapo ndo wakuelewe. Wa Simba.
Kwa hiyo na mashabiki ambao wako USA, kuna Man King, kuna Miss Baimina, kuna Rudramaja, kuna John Ibrahim, ni wako wengi, siwezi kuwataja wote. Wale watu wananisupport sana napokuwa na safari. Labda nasema jamani, naingiaga live, nataka niende labda Yanga anaenda kucheza Arusha, nimemiss. Anaambia bajeti ya Arusha shilingi ngapi? Naambia 900,000.
Unapata.
Napata.
Wanakuchangia.
Mmoja anatuma $100, mwingine 150, mmoja hivi, mwingine vile, 900,000 inaendea.
Maisha yanaenda.
Sasa hapo kuna faida mimi naipata pia. Kwa kwenye 900,000 naweza kaenda nikajibana, mimi si mtafutaji. Nikatumia 500,000, 400,000 nikafanya mambo mengine.
Kwa mpira unakulipa.
Mimi mpira bana ni miongoni mwa mashabiki ambao wanafaidika sana. Mimi mpira umenibadilishia maisha yangu kwa kiasi kikubwa. Unajua kufahamika sio shida, shida ni kutumia ufahamiko wako upate hela. Mimi sasa hivi biashara zangu zinaenda sana kupitia mpira.
Upate.
Na biashara nafanya na watu tofauti tofauti. Wateja wangu wengi ni mashabiki wa Simba.
Okay. Wale wale.
Wengi wale, mimi na mashabiki wa Simba damu. Unajua kuna watu wanashindwa kunielewa vizuri. Mimi Simba wameniweka kwenye broadcast channel ya Simba.
Ya Simba.
Ambapo hapa nikiangalia broadcast channel ya Instagram ya Simba iko na, unaona wameposti. Yaani broadcast kazi yake, Simba akiposti taarifa zao zinakuja inbox kwako.
Kwako.
Maana mimi nimo sasa hivi tuna member 40,000. Katika member 40,000 Ibra wewe haupo.
Ni umo Simba.
Upo au kama somo na Simba huwezi kuwa humu.
Lakini Mchome yumo.
Mimi nimo, na kwa ushahidi labda niwaoneshe ni hapa. Labda cameraman unaweza kaonesha vizuri. Hii hapa inakwambia kabisa only Simba admin and select member can send message. Mimi nimefungiwa, siruhusi kucomment humu, lakini nimo.
Umo. Lakini umo wanataka uone.
Nione. Ina maana kiasi gani kwamba wananitumia mimi kama kutumika, natumika na hawa kuwasaidia kuitengeneza timu. Na kazi yangu ni kuitengeneza timu.
Neza timu.
Nakupa mfano mdogo. Kipindi anasajiliwa Mukwala, mechi ya kwanza waliposti kwenye mazoezi, nikasema hapa striker hamna. Watu wakanitukana sana. Nashukuru Mungu viongozi wangu wakalinisikiliza, wakamleta Ateba.
Ateba, Lionel Ateba.
Akaja SGR, nikaangalia, nikamwambia huyu kimataifa hatusaidii.
Joseph Mutale.
Viongozi wa Simba fanyeni mchakato haraka. Akaja Elia Mpanzu. Kwa hiyo unaona kiasi gani maoni yangu wanavyoyatumia kutengeneza timu.
Kutengeneza.
Yeah.
Labda hiyo ni kwenye maisha. Namna ambavyo watu wanaona unapambana, unaishi. Tukiangalia Instagram yako bwana, kuna muda ukiposti videos zinapiga watu 100,000, waliotazama watu 200,000, kishuka sana inaonekana watu 13,000.
Na viewers hadi milioni humu zimo.
Lakini hii content yako yote inaenda sana pale ambapo unakuwa unakosoa.
Yeah.
Yani akionekana Mchome, watu wa upande wa pili wanakuja kushangilia kwa sababu umeponda kile ambacho unakiishi. Kuna shabiki anaitwa Nabii Meja. Amekuwa maarufu sana. Lakini alikuwa maarufu kwa sababu ya kuiponda Simba. Si ndio? Ameama Simba kaamia Yanga. Kuna siku tutamwona Mchome
Kwenda Yanga.
kuhamia Yanga kwa sababu tunasema timu yako inafanya vibaya, timu haifanyi vizuri.
Mwanangu nisikilize.
Kuna siku utaama kama ambavyo amfanya Nabii Meja.
Mimi Meja siwezi kuingilia kwenye maamuzi yake. Unajua vitisho ni vingi, barua ni nyingi, mikwala ni mingi. I don't know Meja amekutana
Of course Nabii Meja anasema alinusurika kugongwa mara mbili.
na magari
Kuna mmoja anasema pikipiki mtu kabisa alimdhamiria na alimwambia wewe nikikuona nitadili na wewe. Na mwingine pia anasema hivyo ilitokea katika mazingira.
Unajua tofauti yangu mimi na Meja ni security.
Kwa hiyo akaamua ame.
Mchome mimi ni mtu ambaye niko secure sana. Bro, mimi ni mtu mkubwa nchi hii, watu hawanijui.
Wewe kama mzee mpili.
Mimi na watu. Yaani unajua mimi sifanyi kosa kisheria, situkani, siipondi Simba.
Yeah.
Mimi nikisema labda let's say Mutale ni mbovu, pale sijaitukana Simba. Watu wanakuja wanachanganya mantiki hapo. Nikisema Mutale ni mbovu na nikatoa fakti zangu, kama una uwezo wa kunipinga njoo unipinge.
Fact kwa fact.
Fakti kwa fakti. Bana, huyu ni kiungo mshambuliaji. Huyu ni winga. Mechi 5 hana assist, hana goli. Huyu ni mbovu. Wewe una fakti, njoo unipinge kwamba Mchome kachangia goli hili, kaanzisha shambulizi hili likaja likazaa goli.
Njoo niambie.
Njoo, so unaanza kunitukana. Hatujengi, tunakuwa tuelimishane.
Yeah.
Naposema Mukwala ni mbovu, ni forward, kocha hamtumii. Ina maana kama angekuwa ni mzuri, Ateba angekuwa anapishana.
Yeah.
Ina maana sio chaguo namba 1 la kocha.
Shukrani coach.
Ushanisoma. Kwa hiyo tunakuwa tunajaribu kuijenga timu katika njia ngumu, na nashukuru Mungu timu yangu inaanza kurudi.
Nakaa sawa.
Inaanza kurudi.
Una kama vile nimezungumza, unapata nguvu, watu wanakukubali, unaenda kwa sababu inaonekana unaizungumza Simba. Simba ikiwa na mazuri, unaamini ushawishi wako utasalia hivyo hivyo?
Kwanza Simba ikiwa na mazuri, mimi nakunywa chai na Mangungu kwa sababu atakuwa hana hasira. Mimi utanikuta meza moja na Mangungu.
Unakunywa chai na chairman.
Chairman kabisa, kwa sababu mimi nafanya kazi ambayo inawasaidia watu wengi. Unajua brother, usajili Simba ndo waga tunakwama, na nashukuru kwenye harakati za usajili nimehusika kwa 80% maoni yangu kufanywa kazi. Kile kikosi niliamini kwamba tutasajili, tutapata asilimia let's say labda 30 itaklik, 70% itafeli.
Yeah.
Na ndo siku zote unavyoandaa timu huwezi kupata 50 ya 50. Ukiangalia katika wachezaji tuliowasajili 13, utaona kati ya wachezaji 13 let's say labda wachezaji 5 au 4 ndo wanatumika. Utamwona Okejepha mara chache sana anaingia timu ambayo isha hivyo timu ishatoboa ndo unaona wanaingizwa.
Kajifa ya. Shamo imeshindikana.
Wapate game fitness na nini, lakini unagundua ni aina ya wachezaji ambao kama tutakubali hasara dirisha dogo tunawakata.
Maisha hawana.
Hawana maisha wale. Kwa hiyo nashukuru Mungu mchango wangu wanaofanyia kazi pia.
Ngoja tuone namna ambavyo mambo yanakwenda. Hii ni ndani ya 18, unatutazama kupitia YouTube channel yetu ya upande huo, kwa upande wa mtandao wa YouTube unatazama, lakini kwa upande wa mtandao ya kijamii pia kupitia ndani ya 18 TZ, unakuwa unapata story nyingi zaidi, mambo mengi zaidi. Tupo na Mchome, shabiki wa Simba Sports Club ambaye anaonekana kuwa na maisha ya pande zote. Watu wa Yanga wanamkubali sana na watu wa Simba nao pia wanaishi naye.
Vibaya mno.
Tunazungumza naye hapa. Kumbuka ni wiki ambayo ina dabi, na baada ya dabi kutoka kuna matukio mengine mengi zaidi ambayo yatatokea. Mchome, kumekuwa kuna challenge nyingi sana kuhusiana na ubora wa wachezaji na ubora wa ligi yetu. Tufanye maswali ya pap kwa pap kuhusiana na wachezaji tunavyoenda kwenye dabi. Young Africans wanaonekana wana wachezaji bora karibia kila sehemu, na ndio timu ambayo inatajwa kuwa na wachezaji bora zaidi zaidi.
Kabisa.
Tunaenda kuokota kule, Faisali utamsogeza, utakaa hapa, utachungulia, utasema bwana kuna huyu utasogeza hapa, lakini Yanga wanaonekana kama wana kila kitu. Kwa sasa mchezaji wako bora kwenye ligi kuu ni nani?
Yeah. Mpaka sasa hivi bana, mchezaji alionyesha top performance ni Debora Fernandes Mavambo.
Ha?
Mi bana, yani no one.
Hakuna Faisali, hakuna Aziz Ki, hakuna nani?
Debora Fernandes Mavambo ni aina ya kiungo ambaye kwangu ana majukumu mengi, ingawa sijaona akipokea mchezaji bora wa wiki wala wa mwezi wala mchezaji bora wa mechi, sijawahi kuona no wa wiki, mechi wala mwezi.
Wa mwezi.
Debora Fernandes ni aina ya mzizi mkuu wa timu. Ukiangalia aina ya majukumu anayopewa uwanjani, mimi kwangu namuona ni very fantastic.
Uwanjani.
Anacheza namba kama 4 anapokuwa pale Simba. Utamuona namba 5, namba 6, namba 8, namba 10.
Namba 6, namba 8, namba 10.
Debora Fernandes.
Kumbe Mchome mpira sasa unaangalia tu.
Mi mpira naujua.
Unajua.
Kwa hiyo mi mpaka sasa mchezaji top performance. Na kama nikiambiwa nitoe tuzo ya MVP mimi nampa yule.
Umemtaja Fernandes kama mchezaji wako bora. Tunaenda kwenye dabi sasa.
Dabi.
Ni mchezaji ambaye unaamini anaweza akaibeba Simba? Unakutana na timu bora kwa sababu umemtaja. Hizi ndio mechi ambazo huwa zinasema kwamba Bwana huyu ni bora. Chama kuna nyakati ulikuwa utazungumza ubora wake, afu utaambiwa hafanyi kitu kwenye dabi huyo.
Unajua iko hivi Ibra. Kipindi mimi napiga kelele ya usajili nilikuwa najua kuna joto la dabi. Nilikuwa nalalamika sana wakati wa dirisha usajili, jamani tusajilini quality player. Tusajili mchezaji ambaye ataingia moja kwa moja kwenye mfumo.
Kwenye mfumo.
Mchezaji mzuri hakuna mfumo wa mwalimu. Ukimweka uwanjani anatimiza majukumu yake. Wewe ni mkabaji mkabaji, mfungaji mfungaji.
Mfungaji.
Yaani hakuna sijui mwalimu atakuja aanze kukupepea. Yaani unaanza jamani nipeni muda, nipeni muda, we ni mbovu.
Mchezaji wa kupepea.
Debora Fernandes Mavambo kwenye dabi bwana atakuwa na wakati mgumu kwa sababu aina ya wachezaji anaokutana nao.
Yeah.
Unajua Yanga ukiangalia aina ya mfumo wanaotumia, Yanga wanatumia sana ma wing backs wawili kwenye kama source ya mashambulizi. Utamkuta ya Okwasi, juu yake kuna Pacome au Mzize.
Au Mzize.
Ukija mbavu ya huku utamkuta kuna Shedrack Boka, juu yake kuna Maxi Mpia Nzengeli, ambapo wakiwa wanashambulia sasa Max ana switch, anatoka winga anaingia kati.
Kuna Max ya kati.
Ushaona picha inavyoanza inapita huku Pacome au Mzize akiwa anashambulia, unaona Mzize anarudi kati, wanamwacha yao anapita.
Anaacha fullback inapita. Yao wanapita.
Sasa unapokuwa na kiungo kama Debora ambao unategemea akabe aanzishe mashambulizi, achezeshe timu, lazima huyu kiungo awe na wakati mgumu, kwa sababu ukiangalia apande ashuke, apande ashuke, aina ya timu tunayokutana nayo ina ma wing backs bro, ni kama Aviator inavyotembea vibaya mno.
Achezeshe timu. Chongo unaenda.
Yani Shedrack Boka waga anatembea hadi unaona kama nywele zinapeperuka, ni kama Muhindi afu ni Mwafrika kwa spidi anayokuwa nayo. Kwa hiyo unamwona kabisa Debora, ina maana itabidi awe anaishia mstari wa kati ili kuja kumpa nguvu Che Malone Fondoh pamoja na Hamza.
Kwa ambavyo umezungumza Young Africans inacheza na hiyo system yao ambayo umegusa kutumia ma wing back kama eneo la kushambulia, timu kufanya transition. Simba mfanye nini ili muwe kwenye mazingira ya kushinda huu mchezo? Tuzungumze kwenye eneo la mbinu za makocha pamoja na ufundi wa wachezaji ambao mnao, kwa sababu Yanga kashinda dabi 3 mfululizo, akiwapiga ya 4, hii aibu kubwa sana hii.
Mfululizo.
Mnaweza mkawazuiaje?
Kuna mbinu mbili. Mbinu ya kwanza ni kumheshimu mpinzani unayekutana naye. Da Young Africans tuingie kama underdog, alafu Yanga aingie kama favorite, kwamba ni mtu kwanza ashatupiga mara tatu mfululizo, ni bingwa wa nchi mara tatu pia mfululizo.
Yeah. Uliza.
Pia ni aina ya timu ambayo ina kikosi bora ndani na nje, yaani sio bongo Afrika hakuna timu ambayo inapangiwa ikutane na Yanga ikashangilia, anajua anaenda kukutana na timu ngumu. Kwa cha kwanza tuingie na imani ya kwamba Yanga ni mgumu, itatusaidia kupata sare au kupunguza magoli.
Muingie kama underdog kwamba mna kazi ya kufanya.
Tuingie kama underdog, tuna kazi ya kufanya. Kitu cha pili, Fadlu inabidi aamini wachezaji ambao hawaamini. Yaani kwenye hii dabi kuna wachezaji ambao hawaamini, ambao before alikuwa hawaamini. Mfano Balua, Ladack Chasambi.
Edwin Balua, yes. Chasambi.
Hawa ni watu ambao akiwaamini watakuja kutusaidia. Mzamiru Yasin
Mzamiru, yes, na Mzamiru kapotea potea.
kapotea, ni kiungo punda yule, anafanya kazi kubwa sana. Lakini kama tutaendelea kumwamini Okejepha, Okejepha hana msuli wa kupambana na Khalid Aucho
Kwenye eneo la kiungo.
ile eneo la kiungo. Kwa hiyo aamini watu ambao waamini. Tukiendelea kumwamini Joshua Mutale hana pumzi ya kupanda na kushuka. Ina maana jepu lake lile atakuwa akipoteza mipira, kazi anayo Shomari Kapombe, kazi anayo Mohamed Hussein.
Kapombe
Kwa sababu gani? Yule hana pumzi ya kupanda na kushuka.
na kushuka
Kwa hiyo tumwamini Balua kwenye ile nafasi yake.
kwenye hiyo game. Kuna wenetu ambao wao huwa wanafanya uwekezaji. Wanetu wa kupiga maokoto. Kama mnasaidiana kufanya uwekezaji, kufanya ubashiri, mechi hiyo ushindi unaipeleka wapi? Na kuna options za magoli pia kwenye mazingira kama haya. Unaona ni mechi ambayo itakuwa ina goli nyingi, goli chache, na nani ambao unaona atashinda?
Hii mechi bwana, mimi kwa mimi kama mimi mwekezaji waletwa wawekezaji, mimi kama mwekezaji bana, hii game kwanza kama na shida na hela.
Kama mwekezaji, wawekezaji.
Unajua kuna pale mtu unatoa sadaka hela afu una shida na hela.
Kwamba hii mimi hii mechi lazima inipe hela.
Hii ni hela kwanza, naipa mechi iishe na 2+ kuanzia mawili kwenda juu, alafu Yanga ashinde.
Magoli kuanzia mawili. Yanga ashinde.
Yaani Yanga ashinde na 2+ ipatikane.
Na 2+.
Yaani mgao tu utanisubiria.
Bwana, hii ni risiti ya Mchome. Inatunzwa, inawekwa. Itaenda kabla ya mechi na tutarudi nayo mjini baada ya mechi. Risiti yake, Yanga atapata magoli kuanzia 2 au mechi yote.
Narudia tena. Yaani mechi itaisha na goli 2 plus na Yanga atashinda.
Mechi itaisha jumla ya goli 2 plus. Na Yanga atashinda.
Huwezi kushinda kwa timu ya mchezaji mmoja mmoja. Ukisikia timu ni muunganiko wa wanaume 11 uwanjani. Lakini leo hii Ibra, nikikuuliza mchezaji unayemuona pale Simba anaweza akapata first 11 ya Yanga moja kwa moja utamtaja labda Deborah Fernandez, labda mwingine utamtafuta kwa mbali labda Ateba, hata hivyo Dube amke vibaya au
Kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha kwanza. Of course Deborah Fernandez. Ateba. Na speaking of Ateba. Ateba, niliwatania watu wa Yanga nikamwambia Ateba kasema labda atekwe ndio anaweza asifunge kwenye Kariakoo dabi. Kwa mchezaji ambaye kwa mara ya kwanza anakuja Tanzania, anakutana na dabi ya Kariakoo, ananukuliwa kwamba anasema lazima wafunge Yanga kwenye dabi. Wewe kama shabiki wa Simba, hii ni kauli ya kishujaa, unadhani inaweza ikamtesa Ateba au ni kauli ambayo itampa kitu cha ziada kuweza kupambana siku hiyo?
Ile challenge Ateba amejipa ni nzuri, mi nimeipenda. Ateba amejikakamua, unaweza ukasema amejitutumua, unaweza ukasema Ateba amenunua ugomvi.
Kabisa. Sababu wote watakuwa wanamvizia yeye tu.
Ateba amenunua ugomvi. Kwa hiyo ni kauli ambayo inaweza ikawapa advantage wachezaji wengine wa Simba kuscore pale ambapo mabeki wa Yanga watadili na Ateba kwamba huyu akifunga atakamilisha kauli yake kwamba si niliwaambia nyie, sawa tumepigwa labda 5-1 lakini moja ni ya kwangu, nimefunga, nimetimiza agano la 5-1 nimesema, nielewe.
Ateba. Lakini mimi nimefunga 5-1. 5-1. Goli 6.
Goli 6 au tumefungwa 3-1 lakini moja ni ya kwangu.
Kwenye 3-1. No.
Kwa hiyo mimi nimependa sana kwa sababu yeye mwenyewe amejipa mzigo ambao ataenda kuubeba mwenyewe.
Tena kwa wewe mwenyewe.
Kwa hiyo huwezi kumlaumu Ateba, ni forward mzuri. Kama atapata watu mzuri wa kumlisha, Yanga anafungika. Hamna timu isiyofungika.
Fungi.
Nakumbuka Yanga ameenda Algeria amekufa chuma 3 na si ala Belouizdad 3-0.
Belouizdad ya msimu uliopita.
Yanga kacheza na kapigwa chuma 3. Na ni Yanga ya moto.
Kabisa.
Kwa no timu ambayo haifungiki.
Ifungiki.
Kwa Ateba akae chini na wachezaji wenzake, awaambukize ile spirit. Isiwe ni spirit ya upambanaji ya yeye peke yake.
Kwamba hiyo kwa wachezaji wote.
Iwe kwa wachezaji wote, tunaweza tukapata matokeo mazuri mbele ya Yanga Africa. Matokeo mazuri ya Simba ni kama msimu uliopita, yani kama dirisha dogo, kwamba tumefungwa moja, kuna mtu aliyekasirika?
Hakuna.
Hakuna.
Walisema tumepunguza.
Tumepunguza. Kwa hiyo tumepunguza.
Toka 5 mpaka 1.
Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa matokeo mazuri ambayo watasababishwa na wachezaji wakijitolea kupambana.
Mazingira
Unajua Yanga kinasababisha ashinde, ana spirit ya upambanaji, ana teamwork.
ya upambanaji.
Yanga anashambulia wengi, anakaba wengi.
Wengi.
Yaani Yanga sio timu unaweza kumpiga counter attack. Mbele wengi, nyuma wengi, utajiuliza wanarudi saa ngapi. Kwa hiyo na Simba tukiiga mfumo sio mbaya.
Somba. Mchome, swali hili limekuwa nimewauliza watu kadhaa. Maisha ya wadau na mashabiki wa soka. Kuna eneo limtaja mwenyekiti Mangungu. Kuna muda ambao ilionekana mnamkosea sana adabu.
Kabisa, kabisa.
Mnaongea Mohamed Dewji alishaikususa vitu vingi sana.
Kabisa, kabisa.
Katikati hapa tunaona kelele pia watu wa pembeni zilikuwa zinakuja kuhusiana na uongozi wa Young Africans na vitu kama hivyo. Hebu tuzungumze kidogo kuhusiana na tabia za mashabiki wa soka la Tanzania. Jana na juzi, siku hizi kadhaa tunaona kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemedi Morocco naye anashambuliwa, hamna kocha humu, hamna nini. Tabia zetu tumekuwa ni watu ambao hatuna adabu kabisa na huu mchezo pamoja na watu wanaoongoza.
Shida ya mimi nachokiona kwenye hizi tabia, Watanzania wengi tuna vitu vichache vya kutuburudisha.
Okay.
Ngoja nifafanue hapo. Yaani ukiangalia Watanzania wengi tumechukulia mchezo wa mpira kama sehemu ya burudani mama. Yaani Ibra ni sawa sana sehemu ambayo unategemea kupata chakula. Sasa umeenda una njaa alafu umekosa chakula. Ni maumivu kiasi gani unakuwa nayo?
Alafu unaona bwana huyu ndo hajawasha jiko kwa wakati.
Huyu ndo hajawasha jiko kwa wakati.
Kwa hiyo unakufa naye.
Unakufa naye. Kwa hiyo nagundua mashabiki wengi wanachukulia mpira kama sehemu ya burudani. Yaani mimi naenda uwanjani nirudi nimeshinda goli 3. Anakuwa na matarajio. Alafu mbili, pia mashabiki wengi sasa hivi wamekuwa wanatafuta trending.
Okay.
Wataka kutrendi, kila mmoja anataka kuwa Mchome.
Posta. Bana, kwenye episode ya kwanza alizungumza Fobi kwamba saizi watu wanatafuta umaarufu kupitia mpira. Kwa hiyo inawezekana watu wanatembea na script zao kwamba ni mimi ni ponde tu.
Mpira. Watu watembea na trending kwamba nagundua hapa mimi nisipomsema Mohamed Morocco hapa hamna chochote nitakapoenda. Yaani mi Ibra nisipomponda Mohamed Morocco, Ibra huyu niliposti.
Okay.
Kwa hili ni teme cheche.
Inabidi niteme cheche.
Lakini kuna moment unaongea unakuja unagundua, mbona anachoongea kama akielewi. We mfano hii mechi ya Tanzania na Congo, unakuja mtu unamsema kocha. Hebu angalia quality pale, unacheza na Ufaransa, unacheza na Uturuki, unacheza na Young Boys.
Wachezaji wa Kongo. Nakutana na Mayele na Inonga tunawacheza Afrika.
Young Boys imetoka kucheza na Barcelona.
Spartak Moscow watu wanatoka.
Sasa mvuta picha ukutana na hao wachezaji alafu wanawafunga from nowhere, unakuja unamtukana kocha, unakuja unagundua huyu mtu anatafuta trending. Kwa kinacholeta maneno mengine kuwa mengi ni trending. Wanamuona, wanahisi labda mimi umaarufu wangu labda jamani naishi maisha magumu sana.
Watu wanatafuta umaarufu. Wewe mwenyewe unaonekana unakosoa Simba, umaarufu namba hizi hapa.
Jamani naishi maisha magumu. Yaani ni maisha ambayo nikikuonesha inbox yangu ni matusi, message ya kwanza hadi ya 30. Sio maisha mazuri.
Sio maisha mazuri.
Panapojenga jenga, panapokosoa kosoa.
Kosoa.
Kosoa kwenye haki, hupigwi, hushtakiwi. Ibra, sijawahi kushikwa jezi na shabiki wa Simba kwa tuhuma ya kunipiga. Sijawahi over. Sijawahi kupokea barua ya wito wa polisi wala makao makuu wala everywhere. Kwa sababu gani? Mimi situkani, sifanyi makosa, sikosoi pasipo kuwa na kosa. Mimi nikisema hili ni kosa, ukikaa mwenyewe mic off unaona hili ni kosa. Kwa hiyo kinachotusumbua mashabiki wengi wanatamani kuwa kama mimi, wengi wanatamani kuwa kama wewe.
Kina Jimmy Kindoki hawa.
Anapita njia gani kumfikia level ya Jimmy Kindoki?
Ndio shughuli.
Ndio shughuli inapoanza.
Bwana, by the way, Jimmy Kindoki, hongera sana kwake. Kindoki bana yupo Marekani.
Angalia maisha haya.
Jimmy Kindoki.
Nitajie shabiki wa Simba aliyefika USA. Jamani sikilizeni. Ile timu ni ya wananchi. Na ndio maana hata jezi zao zipo kwenye bendera ya taifa. Sijaongea kwa ubaya, si kitu ni reality.
Kwa hiyo bendera ya taifa Yanga hii.
Sijasema Yanga kapigania uhuru wala siko hapo kumkosoa mwenyekiti wangu. Nimesema tu rangi za jezi ya Yanga zipo kwenye bendera ya taifa.
Yanga. Bendera ya taifa. Bana, nimejaa of course.
Si umeona Ibra, si umeziona? Njano ipo, nyeusi, kijani, blue blue.
Njano ipo. Kijani, blue blue ndo kidogo. Bana, awe ni Mchome, shabiki wa soka ambaye tumepiga naye story kuhusiana na mambo mengi sana yanayohusu mchezo wa mpira wa miguu hususani kwa hapa nyumbani, kwa sababu yeye amekuwa sehemu ya mashabiki ambao inawezekana amefika mikoa mingi sana kutokana na mpira wa miguu, amekutana na watu wengi sana kutokana na mpira wa miguu. Tumezungumza naye dabi, ametupa matokeo yale ambayo anaamini ana Young Africans atashinda, akataja mchezaji wake bora mpaka hivi sasa kwenye ligi ambayo namuona ambaye ni Debora Fernandes. Hii ilikuwa ni episode ya pili ya ndani ya 18. Tumezungumza na Mchome. Mimi ni Ibrahim Kasuga ndiye ambaye nilikuwa naongoza jahazi hapa. Mchome, tunaamini next time tutakutana tena.
Bana,
Stories zimekuwa nyingi. Football ina matokeo kila siku mapya, tutakutana tena.
nashukuru sana ndugu yangu.
Bwana, shukrani sana kwa wewe ambaye umekuwa mdau wetu. Tu follow kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa upande wa Instagram ndani ya 18 TZ, lakini pia unaweza ukasubscribe na kubonyeza kialama cha kengele hicho ili notification zote wewe unazipata pale ambapo tunakuwa tumekuwekea mzigo mpya kutoka ndani ya 18. Mimi ni Ibrahim Kasuga, bye bye, see you next time.
Ndani ya 18.